Kuna mdogo wangu alikuwa nyuma hakufika makundi, ambaye kwangu mimi nasema yule ni bora kuliko yeye. Azam ni bora kuliko Simba.
Eh?
Azam ni bora kuliko Simba kwenye michuano ya kimataifa.
Azam FC matajiri wa Chamazi.
Ndiyo, kwenye michuano ya kimataifa hii ambayo mpaka sasa hivi inaendelea, Azam ni bora kuliko Simba kwenye position.
Azam huyo anaishia hatua ya awali. Simba anafika hadi robo finali, sasa hivi yuko finali kabisa.
Huyo huyo ni bora sana kuliko Simba.
Ubora wake upo wapi?
Asante.
Watu kama hawa dawa yao mzee wa sumu. Wewe nikuitie mzee wa sumu aje akukaange. Wewe mzee wa sumu. Naam, chifu mzee wa sumu.
Baba, nakusikia.
E bana, unamjibuje huyu shabiki wa nyuma mwiko ambaye amesema Azam ni bora kuliko mnyama?
Mimi nasemaga kila siku hawa jamaa bwana, Manara alishasema wenye akili pale nyuma mwiko ni wawili tu. Waliobaki wote ni amnazo. Sawa?
Sawa.
Na asilimia kubwa ni wala miogo. Anaposema Azam ni bora kuliko Simba kimataifa, hiyo ni punguani. Amuulize mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye ni rais wa nyuma mwiko, Engineer Hersi Said, atamweleza Simba kwenye renki za kafu inashika namba ngapi.
Eh.
Huyo Azam hata kwenye 50 bora kwenye renki za kafu aangalie, hayupo.
Eh.
Simba ni wanne Afrika, alafu ni wa kwanza Afrika Mashariki na Kati. Haya, huo hizo renki za kafu yeye kapewa na yeye amezitoa wapi takwimu zake hizo? Mimi nampa takwimu kutoka kafu. Hii ni fact nampa. Asiwe mpuuzi wa kuropoka ropoka, ameshakula miogo yake, amevimbewa, anakuwa hata nani.
Ndio. Kwa hiyo naye ni mla miogo.
Huyo ni mla miogo, amevimbewa, anaropoka. Sisi Simba tunatoa elimu, tunakuelezea mpira, tunatoa na elimu.
Eh.
Usiwe mpuuzi kuropoka kusema eti Azam ni unabana pua kabisa, Azam ni bora kuliko Simba kimataifa.
Sawa sawa.
Kafu ni wajinga kupanga Simba ni 4. Jiheshimu wewe.
Kaelewa, kaelewa.